Ambao umekuwa ukiimbwa na wanafunzi ambao wanapita katika shule hii ya sekondari ya Jitegemee. Tangu mwaka 1974 shule hii ilianzishwa rasmi na ilikuwa ikifahamika kwa jina la Mgulani JKT Secondary School, lakini kwa sasa inafahamika kwa jina la Jitegemee. Ni shule ambayo imefanikiwa kutoa watu wengi maarufu, lakini pia wanasiasa na viongozi wa kiserikali. Ni maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa shule hii.
Ili shule hizi ziweze kuperform, moja ya eneo, pamoja na kwamba inahitaji rasilimali watu, na nikisema rasilimali watu nina maana walimu bora. Sasa pamoja na kupata walimu bora, tunahitaji miundombinu bora. Tunatakiwa sasa twende tukawe na shule ambayo kweli inafanana na jina la Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa ni namna gani tunafikia huko? Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Na bahati nzuri watoto vijana wetu wale wametuimbia wimbo mmoja mzuri sana. Wanasema wanaipenda shule yao. Ha? Wanaipenda shule yao. Lakini shule hii ya Jitegemee ni ya kwako wewe na mimi. Ni ya kwetu. Sasa nilipenda neno ya kwetu, yetu sote.
Akizungumzia umuhimu wa Jeshi la Kujenga Taifa sambamba na mikakati ya uboreshaji wa utoaji huduma katika jamii, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anasema
mchakato wa utoaji huduma ya elimu ni wa kisera, ambapo huhusisha mamlaka za serikali ambazo zinatoa miongozo mbalimbali ya usimamizi na uendeshaji ili kukamilisha mchakato wa ufundishaji na kujifunza. Hivyo, ili kuwe na mafanikio lazima kuwepo na mazingira wezeshi, hususan miundombinu kama madarasa yenye samani za kutosha, maabara za sayansi na tehama, maktaba yenye vitabu vinavyoendana na silabi, mifumo wezeshi na kwa ujumla walimu na wafanyakazi wasio walimu wenye ujuzi stahiki na walio tayari kufanya kazi. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuboresha mazingira ya utoaji huduma katika taasisi zote zilizo chini yake kwa kutumia rasilimali watu na fedha, lakini pia kutokana na kuwa na majukumu ya malezi ya vijana imekuwa inashirikisha wadau katika kuhakikisha linaweza kutoa huduma kwa weledi kwa kadiri ya matarajio ya jamii.
SUMA JKT kama nilivyosema itasimamia uboreshaji huo wa miundombinu ya shule ya Jitegemee na kuifanya kuwa na sura mpya na muonekano mpya na kuendana na mazingira ya kisasa. Kwa kuwa jukumu hili ni endelevu, SUMA JKT inaendelea kuwaalika tena kwa nyakati tofauti wadau mbalimbali wajitegemee kuendelea kuchangia na kuwezesha jukumu hili kuweza kukamilika kwa mafanikio makubwa.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya Jitegemee Kanali Robert Kesi amesema wazo la mchakato wa kuendeleza shule hiyo lilipoanzia.
Katika kusherehekea miaka 50 ya shule ya sekondari Jitegemee kutoa huduma ya elimu kwa maafisa na askari pamoja na wananchi kwa ujumla, management ya shule na wadau mbalimbali wa shule wakiwamo wahitimu walikuja na wazo la uboreshaji wa miundombinu ya shule. Management ya shule ilipokea wazo hilo na kuliweka katika mpango wa maendeleo wa shule ambao ni muda mfupi, kati na mrefu.
Ni takriban juma moja ambalo limekuwa na shughuli mbalimbali kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa shule ya Jitegemee JKT Sekondari, ambapo hii leo mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo jeshini Meja Jenerali Ibrahim Hona ameongoza harambee ya kuchangia ujenzi wa miundombinu wa shule hiyo na kupatikana zaidi ya shilingi milioni 480 ambazo zimeahidiwa kutoka kwa wadau mbalimbali. Sajin Jamila Mutabazi, JKT Media.